Liwalo na liwe, mbinguni lazima niingie. Mbinguni, lelelelele, mbinguni, lolololo, mbinguni, mbinguni, nikamwone Yesu mbinguni, mbinguni yoyo, mbinguni. Yesu aliposhuka kuzimu, alimnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka.
Lete ufunguo, lete.
Yesu aliposhuka kuzimu, alimnyang'anya shetani.
Come on, lete ufunguo, lete, lete, shetani lete.
Ufunguo wa kufunga, ufunguo wa kufungua, aliwapa watakatifu wake.
Chukua, chukua ufunguo.
Ufunguo wa kufunga, ufunguo wa kufungua, aliwapa watakatifu wake.
Come on, chukua ufunguo wa mamlaka.
Uwezo nimepewa, mamlaka nimepewa.
Maombi yetu Bwana, ukaachilie Roho yako Mtakatifu akaongoze watu wako wanaposafiri. Yesu Bwana Mungu, safari zao waanze kwa amani. Kule waenda.
Kila mtu mikono juu. Weka mikono juu, peperusha. Inua, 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 inua. Ukiona jirani yako hajatoa jasho, bado kuna matatizo. Haya, twende juu, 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 twende juu. Kuna watu hawezi ruka juu. Haya, twende, twende, twende sote. So, never, never give up. When the things don't go well, never, never give up. When the friends reject you, Never, never give up. When you go bankrupt, you are strong. Don't give up. You are strong. Your God is strong. You are strong. Serving strong God. Never give up, brother. Never give up, sister. Never give up, mother. Never give up, father. He's there for you. He's there for you. He's there for you, Jesus. He's there for you. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is so weak. We thank God we are strong. Giving
Na akambariki mtu. Nakamata wachawi na waganga na mizimu za kila aina, mapepo wa kila aina, hawana mamlaka juu yetu kutukwamisha kwenye njia. Tunakataa kukwamishwa kwenye njia. Asante, maana utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Ni Genesis chapter number 24. Kijana wa mzee anaitwa Abraham, jina lake anaitwa Isaka. Niangalie mimi, achana na watoto. Akafikia umri wa kuoa na akawa anaenda kutafutiwa msichana, na akatuma mfanyikazi ambaye tunamuita ni servant. Akaenda kutafuta msichana. Akiwa njiani anaenda kutafuta msichana na ako na ngamia zake na zina kiu. Akapata msichana mmoja. Msichana huyu alikuwa amekuja kuchota maji, na yule jamaa akaomba msaada wa kusaidiwa ngamia zake zinywe maji. Yule msichana akamsaidia na maji, kumchotea maji na kumpea, kulisababisha mlango wa ndoa ufunguke.
Amen.
Kuna mtu unaweza saidia na ujui ndiye amebeba kazi yako,
Amen.
ndiye amebeba ndoa yako.
Amen.
Kuna mtu unaweza saidia na ujue ndo sponsor wa watoto wako.
Amen.
Na ninajifundisha kitu, saidia watu, haujui ni nani atakuokolea kesho.
Amen.
Usipende watu wateseke, penda kusaidia watu hata kama sio mtoto wako,
Amen.
hata kama sio kabila lenu, saidia. Baada ya ngamia kunywa maji, akamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Nipeleke kwenu. Akampeleka kwao.
Alipofika akakutana na baba na mama na akawaambia, nimeona ng'ombe kwa hii nyumba na ndio nimekuja kununua.
Amen.
Maana ndivyo huwa mnasema hivyo. Eti nimeona ng'ombe kwa hii nyumba na ndio nimekuja kununua. Akauliza ng'ombe yenyewe iko wapi? Akasema ng'ombe yenyewe ni Rebeka. Na nimetumwa na my master Abraham nikuje nimchukue awe. Yaani huyu ni mshenga, ameenda kuchukua binti ili aolewe na mtoto wa Abraham anaitwa Isaka. Bible inasema wakaanza kumchelewesha chelewesha. Yule jamaa akakasirika, akasema kama nimepata kibali, hebu niacheni nirudi. Labda kanisani ndio watu wanakuja kupata usingizi, maana huwezi lala kwa injili kama hii. Niacheni nirudi zangu kwa my master, msinikawishe. Hapo ndio message yangu iko. Hebu tusome mbele. Msinikawishe, msini delay delay. Bible inasema wazazi wakasema, hebu tuite msichana tusikie maoni yake kwanza. Msichana akaitwa, akaulizwa, vipi, uko tayari? Msichana hakuanza kusema wacha nifikirie. Unajua, by the way, hii kufikiria sijui ni nini watu wanafikiriaga. Eti nipe mwezi mmoja nifikirie. Sasa sijui ni nini wanafikiria. Mtu ameomba nataka ndoa, tena anasema acha. Wazazi ndio walisema tupe at least 10 days tukae na msichana wetu ndio tumrelease. Lakini msichana akasema niko tayari sahi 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 sahi, akasema niko tayari right here right now, niko tayari. Sijui ni wangapi wako tayari kubarikiwa.
Amen.
Msichana akasema mimi sina kizuizi. Uliza jirani yako, wewe kizuizi gani kinakusumbua? Muulize tena. Akasema I am ready, niko tayari, niko tayari. Ni nini ambacho kinakusababisha usipate kazi? Ni nini ambacho kinakusababisha usiolewe? Ni nini ambacho kinakusababisha usihubiri Injili? Ni nini ambacho kinakusababisha usiende mataifa? Ni nini ambacho kinakusababisha usiende mbali? Leo nimekuja niongee na mtu hapa ya kwamba no more delay. Hakuna vitu vimekuzuia. Leo In the name of Jesus. Maandiko anasema ya kwamba yule jamaa akasema, msinikawishe hapa njiani. Leo ninaongea na watu ambao muujiza ndio huo umekuja, lakini kuna vitu vinakunyamazisha, kuna vitu vinakudelay, kuna vitu vinakukawilisha. Haijalishi ni nani anakuweka chini, haijalishi ni nani anakuchelewesha, lakini nimekuja nitangaze roho yoyote kukuchelewesha tunaiondoa mbele yako in the name of Jesus. Ulikuwa unafaa kuwa na biashara mwaka huu, lakini kuna vile umecheleweshwa. Leo tumekuja tuvunje roho ya kucheleweshwa. Roho ya delay inavunjika kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu anaelewa maneno haya, lakini nimekuja na ujumbe kwako nikwambie, kila roho ya delay leo inavunjika kwa jina la Yesu. Kila roho ya delay leo tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Sijui kama ni wewe ama sio wewe, lakini kuna mtu nimetumwa kwake nimwambia kwamba no more delay. Umecheleweshwa njiani muda mrefu, lakini leo tunavunja roho ya kucheleweshwa. Baba kaniambia niambie hao watu, hii roho ya kucheleweshwa ni mwisho, hii roho ya kucheleweshwa ni mwisho. Vitu vyako ambavyo vimecheleweshwa, tunatangaza it is over from today. Hautacheleweshewa kazi, hautacheleweshewa mshahara, hautacheleweshewa kuhubiri Injili. Hii roho ya kucheleweshewa, kujenga hiyo nyumba umecheleweshwa, kuolewa umecheleweshwa, yamkini hata ni mtoto wako amefika umri wa kuoa ama kuolewa, lakini ana delay on the way. Leo tunavunja roho ya kucheleweshwa. Nishawaiona mtu anafika miaka 50 na hata bado hajaoa, kumbe ni roho ya kucheleweshwa. But I came to announce to you today, hii roho ya kucheleweshwa nikiwa kwenye hii madhabahu, kama ni ndugu yako ambaye amefika miaka ya kuoa mpaka imepita na hata fikiri kuoa, leo tunamwombea mahali alipo, hiyo roho ya kucheleweshwa ishindwe in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kucheleweshwa ishindwe in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kucheleweshwa ishindwe in the mighty name of Jesus. Yani wewe mahali ulipo sio pako, ni kucheleweshwa njiani. Wengine ni roho za kwenu zinawachelewesha, lakini natangaza leo kwa jina la Yesu, hautacheleweshwa tena, hautacheleweshwa tena, hautacheleweshwa tena. Nasema leo hii, pokea kibali, pokea kibali cha kutozuiliwa. Hautazuiliwa na wachawi wa kijijini, hautazuiliwa na wachawi wa mjini. Natangaza leo, roho ya kucheleweshwa ishindwe.
Amen.
Maandiko yanasema, Biblia inasema ya kwamba akakataa kucheleweshwa. Hakuna mtu atakataa kucheleweshwa. Mama yako alicheleweshewa maisha, baba yako alicheleweshewa maisha, na hii roho inakufuata kukuchelewesha. Leo tunasema no more delay. Inua mikono yako tusema no more delay.
No more delay.
Viko vitu vyako vimecheleweshwa. Inua mikono juu vizuri, sema no more delay.
No more delay.
Sema tena mara pili, no more delay.
No more delay.
Sema tena mara tatu, no more delay.
No more delay.
Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, kila roho ya kukuchelewesha chelewesha inashindwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukuchelewesha chelewesha, yani eti mtu anapata kazi anaanza kuzungushwa zungushwa hapa na pale. Hii ni roho gani ya kuzungusha watu? Eti sijui tunasubiri nini? Ni hicho tunachosubiri? Msichana akaambiwa baki siku 10. Yule mfanyikazi akasema no, sitaki, nimesema ni sahihi na si sahihi. Natangaza katika jina la Yesu, upokee simu ya haraka haraka. No more delay, no more delay. Vitu vyako vimecheleweshwa, tunatangaza viachiliwe mara moja, hatutasubiria tena. Muda wa kusubiri umeisha, muda wa kusubiri umeisha. I came to pray for somebody ya kwamba wakati wa kucheleweshewa umeisha, hakuna kucheleweshewa tena. Umesubiri miaka 10, miaka 5, Miaka 20 umesubiria. Leo ninatangaza kuna kusubiri tena. Hakuna mtu ananitazama anasema nimesubiri sana nipate mtoto. Baba kupe mtoto in Jesus name. Mwingine anasema nitabiriwa nitakuwa mhubiri mkubwa, lakini haijawahi tokea. Nimekuwa nikisubiri. Nasema no more delay. Hii roho ya kutuchelewesha njiani tunaikataa. Hii roho ya kutuchelewesha njiani tunaikataa. Vikwazo vya njiani tunavikataa. Unabii uliotamkwa juu yako utatimia. Ninatabiri siku ya leo in the name of Jesus, kilichotamkwa juu yako kitatimia. Hii mateso umepitia imechoka. Hii kungojea tumegojea tumechoka. No more delay. Yani kuna roho huwa zinachelewesha watu. Unapata ni kwenu huwa mnacheleweshwa. Unapata kwenye kijiji umezaliwa huwa mnachelewesha. But I pray for you today. Kila roho ya kukuchelewesha njiani, shetani hautanichelewesha njiani. Magonjwa yanainuka yanakuchelewesha. Ulipanga kufanya maendeleo, pesa yote ndio hiyo inapelekwa hospitali. Hii ni delay na tunaivunja. Hii ni delay na tunaivunja. Yetu tunapata pesa ni hospitali. Kuanzia leo nikipata mtu mmoja mwenye imani, ninatangaza ya kwamba pesa yako sio hospitali, pesa yako ni ufanye maendeleo yako. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hiyo nyumba inaanza, inafika katikati inakwama. Nimeshawaiona mtu anajenga nyumba na anafanya msingi peke yake, hapa kuna mea, nyasi zinakuwa kubwa. Ni delay, ana delay, anacheleweshwa. Kuna mtu anamchelewesha. Wachawi wanaokuchelewesha tunawatangazia leo wameshindwa, tena warejee kabisa kabisa na washindwe, maana wana mamlaka. Mnapanga mipango na mume wako, sijui kiki na kile kimefanyika, sijui vita vimeanza, watu wanacheleweshwa njiani. Leo tunatangaza shetani, hautanichelewesha njiani. Shetani, hautanichelewesha njiani, hautachelewesha huduma yangu njiani, hautachelewesha watoto wangu njiani. Sikiliza, nimeshawaiona mtoto eti amefika standard 7 alafu anaripiti mara tatu. Mara ya kwanza na feli, inabidi aripite, ni kucheleweshwa njiani, anafeli tena anaripita, anafeli mpaka nikasikia mwingine anaambiwa eti huwa anaripiti maana kwao hakuna chakula na shuleni kulikuwa na githeri ya bure. Ninakataa in the name of Jesus ya kwamba utacheleweshwa njiani. And the spirit ambayo huwa inakuchelewesha ishindwe, nasema ishindwe. Yaani kuna roho fulani ni kama inajuanga ukiwa na pesa, umeshika pesa unaenda kuanza business, alafu unaambiwa shangazi amefariki, pesa yote ni transport na michango ya mazishi. Tunaizima hiyo roho ya kukuchelewesha. Yaani ni roho tu ya kukuchelewesha, ni kama inajuanga umepata pesa. That spirit we break it right now in the name of Jesus. That spirit we break it right now in the name of Jesus. Inua mikono juu na uombe dakika moja. Asema navunja roho ya magonjwa kwenye boma yangu, navunja roho ya magonjwa kwenye nyumba yangu, navunja roho ya magonjwa kwenye nyumba yangu, navunja roho ya magonjwa kwenye boma yangu ambayo inanichelewesha. Natumia pesa nyingi kwenye hospitali, kumbe ninacheleweshwa. Navunja roho ya magonjwa, navunja roho ya magonjwa. Omba ukimaanisha mikono umeweka juu kabisa. Navunja roho ya magonjwa, taja ya magonjwa, cancer, pressure, makatele begedika. My Jesus and my Father, kila roho ya magonjwa inavunjika, roho ya magonjwa inavunjika, roho ya mateso inavunjika, roho ya mahangaiko inavunjika. Watoto wako watakuwa wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa vunjika,
Kila roho ya magonjwa kwa jina la Yesu naivunja vunja katika kila roho za Yesu.
Baba, katika jina la Yesu. Hii spirit ya magonjwa
Ebeneza na vunja vunja kila
vunjika, ushindwe na hata ulegee kabisa.
vunjike tena
Kutoka leo Tunakataa magonjwa kwenye boma zetu, kwa wazazi wetu. In Jesus mighty name we pray. In Jesus mighty name we pray. In Jesus mighty name we pray. Eti ndio umepata pesa na mnaenda kuanza business, alafu nasikia simu ngeng ngeng ngeng, unaambiwa tunahitaji pesa. Unauliza ni ya nini? Wanakuambia ni ya mazishi. Nani amefariki? Mjomba. Uliza swali hili moja, vitu haviwezi vikatokea kama una hiyo pesa. Umepanga mipango yako sasa, 1 plus 1 umeshaweka, then kisirani from nowhere kinatokea. Pastor, nimesafiri. Umeenda wapi? Kisumu. Umeenda wapi? Kwetu nyumbani Taita. Ni nini? Nimefiwa. Tena kwa wengine inafikaga unashangaa mtu mwezi mzima anasafiri kila weekend. Anaenda wapi? Kuzika. Pesa ambayo ulipangia mwaka mzima inaishia barabarani, kwenda na kurudi na kwenda na kurudi na kwenda na kurudi mpaka inaisha. Ikiisha unasettle. Ni spirit ya kukuchelewesha njiani. Kuna watu mwaka ukianza mlipanga vizuri, mkapanga mipango yenu vizuri, lakini njiani mumecheleweshwa. Nimesikia sauti kutoka kwa Bwana ikiniambia, vunja roho ya kucheleweshwa. Hiyo makofi inayopigwa inakwambia hawa watu wamecheleweshwa. Yaani makofi yaliyopigwa hapo ni kama ya watu wamelia, wakalia, maana wako matangani. Makofi ya watu wako kanisani sio kama hayo. Makofi ya watu wako kanisani ni kama yale ya Waluya ama ya wale Wataita wa Imunguvu ambao wanapiga makofi wakijua wanapiga makofi si ya kupasha moto. Yaani nilikuwa naamsha waliolala. Kuna watu mko hapa mliahidiwa vitu na watu, baadaye wamepotea. Kuna watu mko hapa mliahidiwa kazi, lakini imecheleweshwa mpaka leo haujui hiyo kazi iko wapi. Kuna watu mko hapa mlipeleka makaratasi yenu mpaka kwenye makampuni na mkaambiwa ngojea, mpaka leo mnangojea. Kuna watu mko hapa mlipeleka makaratasi zenu ofisi fulani, makaratasi za watoto wenu. The prayer I'm about to pray is very sensitive. Ambia jirani yako leo ni leo.
Unajua leo hata mke wangu alishindwa, mbona sijavaa suti? Ama ni kwa sababu ni chafu, zote ni safi, na nimekuja tu kama mtu wa mtaani. Maana leo tunavunja roho ya kucheleweshwa. Tunaharibu roho ya kucheleweshwa. Sitacheleweshwa njiani, sitacheleweshwa njiani. Ndio maana nimetoa koti, maana nimeona joto imekuwa nyingi, na sasa nataka tuvunje kila roho ya kucheleweshwa. Weka mikono juu, hata wale wako nyumbani utaweka mikono juu hapo ulipo. Natangaza kila roho ya kucheleweshwa inavunjika, kila roho ya kucheleweshwa inavunjika. Kuchelewesha kuolewa inavunjika, kuchelewesha kupata kazi inavunjika, kucheleweshwa mshahara inavunjika. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mwezi unacheleweshwa mshahara, mbona leo tunavunja hiyo roho? Nasema leo tunavunja hiyo roho, roho ya kucheleweshwa, cheleweshwa. Hii roho ivunjike kwa jina la Yesu. Hii roho ivunjike kwa jina la Yesu. Sitacheleweshwa njiani. Weka mikono juu, sema sitacheleweshwa, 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 sitacheleweshwa.
Sitacheleweshwa.
Pesa yangu haitacheleweshwa, mshahara wangu hautacheleweshwa, kazi yangu haitacheleweshwa.
Pesa yangu haitacheleweshwa. Mshahara wangu hautacheleweshwa. Kazi yangu haitacheleweshwa.
Inua sauti, sema sitacheleweshwa. Sema tena, sitacheleweshwa.
Sitacheleweshwa. Sitacheleweshwa.
Ninatangaza leo katika jina la Yesu, chochote kimecheleweshwa kwako, vile umeinua huo mkono juu, nasema kije kwa kasi kubwa zaidi, kije kwa kasi kubwa zaidi.
Amen. Amen.
Hautacheleweshwa njiani.
Amen.
Hakuna mchawi atakuchelewesha, hakuna mganga atakuchelewesha. Hata kama ni babu yako nipea pesa akakuchelewesha, hata kama ni nyanya yako anajaribu kukuchelewesha, natabiri kwa jina la Yesu, wewe sio kucheleweshwa. Toka kwa kucheleweshwa, toka kwa kucheleweshwa, toka kwa kucheleweshwa, toka kwa kucheleweshwa, toka kwa kucheleweshwa. Natangaza leo roho ya kucheleweshwa inavunjika, inavunjika, inavunjika. Waliopokea makaratasi yako, nasema wakupigie simu, wakupigie simu. Walioshikilia pesa yako, nasema waiachilie. Narudia, waiachilie. Nasema waiachilie. Walioshika pesa watoto wako, waiachilie leo, waiachilie leo, waiachilie sasa. Walioshikilia biashara yako, waiachilie in the name of Jesus. Mama mmoja alikuja kwa mmoja mikutano yangu, alipotoka akaenda akauza bidhaa zake zote, lakini alikuwa anachelewesha. Na kuombea katika jina la Yesu. Na Ijumaa kesha nitakuwa naachilia neema ya speed anointing. Mimi ujumbe wangu napatanga tu nikihubiri. Mimi sihitaji kufikiria nitafundisha nini. Leo tunavunja roho ya kuchelewesha. Friday tunaachia speed anointing.
Amen.
Hello. Bwana Yesu apewe sana. Nataka ning'oe roho iliyo ndani yako ya kuchelewesha. Umenisikia? Nataka ning'oe roho iliyo ndani yako eti paka uchelewe. Na hii kitu ndio inafanyika hata kwa ibada. Unachelewa. Lazima tu utachelewa hata kama kuna nini. Hata kama kuna kitu unafanya, maana ni spirit imewekwa ndani yako. Lazima watu wote wapate kazi ndio wewe uje kupata. Hello. Hii ni wiki yako.
Amen.
Haujanipata. Nasema hii ni wiki yako.
Amen.
Nasema hii ni wiki yako.
Amen.
Mtu aliye na roho ya kucheleweshwa, hata watoto wake watakuwa na roho ya kucheleweshwa. Watu wanaweza barikiwa wote, wewe ndio wa mwisho. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kwa nguvu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi sitakuwa wa mwisho.
Mimi sitakuwa wa mwisho.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Hiyo yako iko chini sana. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi sitakuwa wa mwisho.
Mimi sitakuwa wa mwisho.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Mama, umetoka wapi? Simama uongee na mimi. Kwa Mbulo.
Shida ni
Au ndiye aliyenialika akaniambia nije kanisani kwako.
yeye amekuja kwa deliverance. Hakuna kitu inakusumbua. Hamna. Uko tu sawa. Ndio.
Siko sawa.
Sasa sisi tunakuuliza. Na hutaki kusema, tunakuacha tu tunaenda kwa mwingine. Naomba. So una shida gani?
Ni wewe unaambia, sio mimi nikwambie.
Ameniambia eti mimi nimwambie. Basi wewe kaa. Hana shida yoyote. Hana shida yoyote. Amesema mimi nimwambie. Yeye ana shida, yeye ako sawa. Hata watu wakiabudu niliona ameketi. Sijali. Yeye amesema hana shida yoyote. Amesema ako vizuri, ako comfortable. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu alienda kwa kipofu akamuuliza, unataka kuona? Na kipofu alikuwa haoni. Si angesema mimi nataka pesa. Lakini Yesu anamuona ya kwamba ni kipofu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kipofu, lakini akauliza, unataka kuona? Do you want to see? Akasema ndio. Ndio. Suleiman alienda akaulizwa, unataka nini? Akasema nataka unipe hekima. Mimi naomba unipe hekima. Suleiman angesema mimi nataka utajiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rose, unataka nini? Ni Jeni. Jeni, unataka nini? Leo ni kubaya leo. Unajua leo si siku ya kutabiri, leo ni siku ya deliverance. Hello. Nimevaa vazi tofauti leo. Unataka nini? Unaweza kuja kanisani lakini hatujui umekuja kufanya nini. We are breaking the spirit of delay in Jesus' name. We are breaking the spirit of delay. Wengine wanasemeshana sasa kanisani, hivi wewe unataka nini? Nimemwona akiongelesha mwenzake hapo. Wewe unataka nini? Sasa tunapiga mahesabu, hivi kweli mimi nimekuja kanisani lakini tunataka nini? Mwingine deliverance. Deliverance ya nini? You must understand. Niko na tatizo gani ndio unaenda kuwa delivered? Tukikuombea na tukutoe mapepo na ujui deliverance ya nini unahitaji, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Ndio maana tunaangusha watu leo, tena kesho anaanguka, kesho kutwa anaanguka. Nimeangusha watu miaka 22 sasa. Yaani 22 years. Hapo unasikia wakati mwingine unachoka. Unajua ukitoka hapa nimechoka. Nimeangusha watu hadi leo. Leo nimewaangusha wengi. Ndio mimi nakwambia, ngoja nikuonyeshe sasa. Inua tu mikono yako, funga macho. In the name of Jesus. Ninaona vile mmekuja, lakini hamtakaa hapa. Ondokeni mara moja. Ondoka. Mipango yako ninaipangua. Nataka mjue hamna mamlaka juu yake. In the mighty name of Jesus. Toka haraka. Harakisha. Nimekuambia utoke. Narudia tena, toka. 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 Utatoka. Utatoka. Umekuja kufunga miguu zake. Mguu wa left. Hiyo ni moto. Hiyo ni fire. Moto. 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 Huo mguu wake moto. Huo mguu wake moto. Huo mnaoshika bila hata kwa taarifa yake, nimewashika mateka sasa. Nimewashika mateka. Nimewashika mateka. Toka. Utatoka. Unafikiri utakaa hapo? Utatoka leo. Toka haraka. Toka. Nimesema utatoka. This is a command. This now is a command. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, you are coming out. Toka kwenye anga yake.
Moja, toka kwenye anga yake. Mbili, toka kwenye anga yake. Tatu, toka kwenye anga yake. Nne, utatoka ukai hapa ufanye nini? Toka, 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 toka. The mighty name of Jesus. Unapanda ukiondoka, huwezi kaa hapo. Kwa huo mguu kumeshawaka moto. Fire! Fire! Chomeka, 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 chomeka. Hiyo ni moto, hiyo. Hiyo ni moto, huwezi kaa hapo. Unatoka ujue, hauwezi kaa hapo. Moto, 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 moto. Ndio huyo, unaishiwa na nguvu sasa, unaishiwa na nguvu. Umemfunga kwenye mguu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Uliyepiga baba yake, ukapiga ndugu yake, umekuja tena kumpiga yeye. Haya, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha. Come out now. Toka haraka, toka mara moja, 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 toka mara moja kwa anga yake haraka. Toka. 1, 2, 3, 4. Roho iliyopiga baba yake ndio inampiga huyu. Roho ile ile iliyompiga baba yake mpaka ikammaliza ndio inampiga. Leo nainua. Inua mikono yako huko nyuma, ukatae roho iliyopiga wazazi wako isikupige. In the name of Jesus. Hautajirudia kwenye anga yake, hautajirudia kwenye maisha yake. Namfungua sasa. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Huyu msichana namwombea leo. Huyu msichana namwombea leo. Afunguliwe kimasomo, afunguliwe. Hata kuwa mkia, atakuwa kichwa. Nafungua akili yake. Ndio hiyo inafunguka. Akili yake ifunguke. Akili yake ifunguke. Sasa akili yake ifunguke, ushers. Akili yake ifunguke. The mighty name of Jesus. Funguka. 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 Haraka. Funguka mara moja. Funguka. Mali imemfunga mawazo na akili yake ya masomo. Inafunguka. Inafunguka. Awe kichwa, asiwe mkia. Kila roho iliyomshikilia ya kumtesa na isambaratisha. Na isambaratisha. Isambaratike. Isambaratike. Namrudishia akili yake. Namrudishia nyota ya masomo kuanzia leo. The mighty name of Jesus. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Receive. Receive. Pokea. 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 Neema kufanikiwe kimasomo kuanzia leo katika jina la Yesu. Ufanikiwe kimasomo. Ufanikiwe. Ufanikiwe. Yangu ni command. Kazi ya nabii ni kucommand vitu. Yeah, na command vitu. Na command in the name of Jesus. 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 No more delay. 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 Kimasomo hautacheleweshwa. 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 Kila roho ya kukuchelewesha. Mungu alikuchagua katika familia yenu Uwe representative wa ndugu zako. Na mimi natangaza from today hakuna kucheleweshwa in Jesus name. Inua mikono yako juu. Oh, huyo alisafiri. Kuna roho ya mauti inamfuatilia. Ndio mlikuwa mnamuongelesha delivery. Wewe umekuja kwa deliverance. Ndio maana watu wanaabudu. Nyinyi mkiwa kanisani muone mtu anaabudu, watu wanaabudu, yeye ameketi chini. Amsheniki mtu, msikubali mwenzako anaketi chini, nyinyi mnaomba, wengine wamekaa chini. Hata akija Muislamu mlikuwa mnamwambia, anasema sawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema kwa jina la Yesu, sitacheleweshwa.
Kwa jina la Yesu sitacheleweshwa.
Nani anasema anachelewa na sisi tunasema watu hawatacheleweshwa. Sasa mambo ni gani? Rose, hautacheleweshwa tena. Sawa. Usicheleweshwe tena njia. Usikubali kitu chochote kikakuchelewesha. Yesu akasema don't touch me mpaka naenda huko kwa Baba. Msinicheleweshe hapa. Kuna level mtu mnaenda na huyu mtu anaenda hii level hatacheleweshwa nayo.
Amen.
Kile kilichelewesha babako na mamako hakitakuchelewesha.
Amen.
Nani anaamini hivi? Yaani pale babako hakufika, wewe pita.
Amen.
Breakthrough. Upite, upenye, upite. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nakuombea ujenge nyumba yenye hakuna mtu amejenga kwenu.
Jesus.
Yaani mpaka mtu akikuangalia anasema wewe ni devil.
Amen.
Na usilie wakikwambia hivyo.
Amen.
Wanaamini ya kwamba devil ndiye ako na nyumba kubwa kuliko wewe. Lakini sisi wakikwambia ni devil, mwambie mimi zaidi ya devil.
Amen.
Mimi nakwambiaga hapo. Akikutisha ati yeye devil, mwambie mimi am more than a devil.
Amen.
Hata devil anifikii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna kucheleweshwa.
Amen.
Umesikia mama? Hakuna kucheleweshwa. Leo tunatangaza hakuna watoto wako wasicheleweshwe kwa jina la Yesu. Natangaza leo. Nataka kufanya ombi moja kali sana. Sahi. Sahi. Kila mtu hapa nitamwombea leo. Leo nataka tukamate ufalme wa giza. Simama kwa miguu yako. Sasa huyu ameenda ng'ambo na roho ya mauti. Bado najiuliza maswali sana. Hata kama amechanganyikiwa, hata kama akili yake iko vizuri. Sasa kutoka kwa Ngulu mpaka hapa, we madam, hata umetoka Kitui mpaka hapa, alafu uende hivyo bila kuombewa, hii ina ni kali. Kujeni mbele. Hii ni kali. Hiyo pepo yake yenyewe ilikuwa inahitaji deliverance. Hiyo ni pastor tu anaanzana na deliverance. Nasubiri wale mnapeleka vitu kwa nyumba, mimi ndo nawasubiri. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Siku ya deliverance ni deliverance. Friday ni prophecy. Nataka ning'oe mapepo ambazo zimekushikilia. Nataka kurudia ombi hili, unaongea kwa nguvu, maana ukombozi wako hapo ndo unatokea leo. Unapotamka, kuna roho imekuchelewesha, hautacheleweshwa tena. Na kuombea kuanzia leo, hautacheleweshwa.
Amen.
Njiani unaendaga, unaanza huduma, unaanza kwenda kanisani, unacheleweshiwa katikati.
Unaacha kutumika kile ulikuwa unafanya, unaacha. Ni kucheleweshwa, wanakuchelewesha. Vitu utachukua masaa mangapi wewe dada? Na wewe mwenyewe unacheleweshwa njiani, na wewe unatuchelewesha. Kila siku lazima ufanye hivyo. Inua mikono juu. Sasa kila mtu weka mikono vizuri juu. Kule nyuma. Baba, katika jina la Yesu. Watu hawa ninatamka leo, roho ya kucheleweshwa inaondoka. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siku ya leo, kila roho iliyonishikilia ili kunitesa na kunichelewesha iondoke kwa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
siku ya leo, kila roho iliyonishikilia ili kunitesa na kunichelewesha iondoke kwa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Sitacheleweshewa kazi, sitacheleweshewa pesa katika jina la Yesu.
Sitacheleweshewa kazi, sitacheleweshewa pesa Katika jina la Yesu.
Pesa yangu haitacheleweshwa katika jina la Yesu.
Pesa yangu haitacheleweshwa Katika jina la Yesu.
Watoto wangu hawatacheleweshwa katika jina la Yesu.
Watoto wangu hawatacheleweshwa Katika jina la Yesu.
Maendeleo ya kwangu hayatacheleweshwa katika jina la Yesu.
Maendeleo ya kwangu hayatacheleweshwa
Huduma ulionipa haitacheleweshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huduma ulionipa haitacheleweshwa katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Ukiwa umeinua mikono yako, omba dakika 2, ingia kwenye maombi, omba, kataa kucheleweshwa. Inua sauti yako kabisa, omba, omba, kataa. Ni wapi wamekuchelewesha? Ni wapi wamekuwa wakikuchelewesha? Leo kataa, kataa. Hii ni Jumatano ya mwisho wa mwezi wa 6. Tumepiga mwaka nusu. Mambo mangapi wamekuchelewesha? Mara ngapi wamekuchelewesha? We are breaking that right now. We are breaking that right now. Roho iliyoachiliwa kwa anga yako ikucheleweshe, vunja hiyo, vunja hiyo, sambaratisha, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa kucheleweshwa. Mwingine ni mwanao anacheleweshwa. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Napomaliza mwezi wa 6, tangaza utacheleweshwa, tangaza utacheleweshwa, tangaza utacheleweshwa, tangaza utacheleweshwa. Leo ni Jumatano ya mwisho wa mwezi wa 6. Kataa katika jina la Yesu. Yule mwanaume akasema, tunataka kuondoka. Naona watu wanaondoka, naona watu wanaenda, naona safari inaanza ya mtu. Kuna mtu anaenda kiwango kingine, kuna mtu anaenda level mpya, kuna mtu anaenda level nyingine, kuna mtu anaenda level nyingine, kuna mtu anaenda level nyingine. Umecheleweshwa, ungekuwa mhubiri mkubwa. Umecheleweshwa, ungekuwa mwanabiashara mkubwa. Leo tunakataa, we are moving now. Hatutabakia hapo, hatutaendelea kucheleweshwa. Maandiko anasema Mungu akamwambia Musa, mlivyokaa hapo vinatosha. Break the camp and move. Ni kusonga, ni kuenda. Natangaza leo roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Unaanza kazi, unafika mahali wanakusimamisha, wanakuchelewesha. Leo tunavunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Unaanza ndoa, inafika mahali inakatika, ni kucheleweshwa katika jina la Yesu. Wewe sio kuanza vitu alafu umalizi. Wewe sio mtu wa kuanza vitu umalizi. Leo tunavunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Leo tunavunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Leo tunavunja. Shalabagadosebegedia. My Father, my Father, kila roho ya kuwachelewesha watoto wao wanacheleweshwa, ndugu zao wanacheleweshwa, hakuna ndoa, ni kucheleweshwa. Leo tunavunja roho ya kucheleweshwa. Hiyo roho ya kucheleweshwa ivunjike, roho ya kucheleweshwa ivunjike, roho ya kucheleweshwa ivunjike, roho ya kucheleweshwa naivunja, naisambaratisha, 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 naisambaratisha. Right now, in the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus. Right now. Inua mikono juu. Kama kuna pesa yako alishikilia hii wiki, tunatamka iachiliwe.
Nimesema tunatamka iachiliwe.
Amen.
Kama kuna pesa yako wameshikilia, wataiachilia.
Amen.
Na leo tunapasua viambaza vinavyokuzuia usipite. Wamekuwekea limits. We are breaking the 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 limits. Every limit wamekuwekea, usipate kazi, vunjika. Yes, zinavunjika. Endelea kuomba kila mtu, zinavunjika. We are breaking the limits. We are breaking the limits. Yes, hizo mipaka wamesha kuwekea, usipate kibali cha kazi, nazivunja. Ndio hizo zinavunjika. Out now. Out now. Toka. Uliyemshikilia, kila laana iliyoachiliwa kwenye anga yako ivunjike. Vunjika na kuweka huru na kufungua na kufungua mahali walikofunga kilaana, laana zao zinavunjika, ndio hizo zinavunjika. Maneno aliyokutamkia kwenye anga yako, maneno aliyokutamkia kwenye anga yako, maneno aliyokutamkia kwenye anga yako, maneno aliyokutamkia kwenye anga yako yanavunjika, yanavunjika. Ni moto hiyo, yanavunjika, yanavunjika na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukafanikiwe. Naona laana iliachiliwa sio tu kwenye tumbo, lakini laana iliachiliwa kwa maisha yako. Vunjika, vunjika. Holy Spirit is speaking to me something here. Chukua, chukua mzigo wako. Wewe pepo, toka, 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 toka haraka, utakaa hapa. Utachukua, utachukua. Toa nini? Utachukua. Toa mzigo wako hapa. Toa! Kuna vitu vyake mmechukua, mnarudisha leo. Leo mnarudisha hizo vitu mmechukua, hizo vitu mmechukua. Harakisha, rudisha haraka, rudisha vitu vyake. Leo, leo. No, no, hakuna cha no hapa. Rudisha vitu vyake haraka, haraka, harakisha, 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 harakisha vitu vyake, vitu vyake, vitu vyake, harakisha. Kazi yake, kazi yake. Harakisha. Hiyo ni moto hiyo, inakuchoma, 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 inakuchoma. Enda punguzie hiyo mic pale haraka. Inakuchoma, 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 inakuchoma. Nipunguzie namba 3 kutoka juu. Inakuchoma. Mic hii, inakuchoma, inakuchoma. Hautaweza. Leo unaondoka leo. Wewe unajifichanga hapo ndani. Haya, toka. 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 Hauwezi kaa hapa tena. Na kushika mateka wewe. Toka! Mara moja. Mara moja, chukua mizigo yako yote. Haya, ondoka. Vile uliingia ndo unaondoka. Hivyo hivyo. Unatoka hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo, chukua mizigo yako. Haya, chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako. Kila mtu endelea kuomba, vunja roho ya delay in the name of Jesus Christ. Wakati unapoendelea kuomba, huyu anafunguliwa. Wakati unapoendelea kuomba, huyu anafunguliwa. Kila roho ya kudelay on the way, roho zilizomfanya delay, roho zilizomfanya delay, zilizoshika maisha yake, zilizoshika pesa mikono yake, zinakamatwa, zilizoshika mali zake, mali za baba yake. Haya, zina.
Roho zinashikwa mateka. Fire! Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Every delay, every delay, I break it now, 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 I break it now. Delay, delay, delay. Vunjika, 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 vunjika. Achilia maisha yake sasa, in the name of Jesus. Toka. Harakisha. Toka. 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 Toka haraka. Haraka. The spirit of delay be broken now. Yes, sahi. Spirit of delay. Spirit of delay. Kumdelay kuwa kwa ndoa, kumdelay kutumikia Mungu, kudelay kwenye kazi ya mikono yake, kudelay kwenye kuna roho iko ndani yake lazima ing'oke. Harakisha. Mizigo yako yote unachukua na unaondoka. Tena unaondoka kwa kasi. It is a command today. It is a command today. It is a command today. 1, 2, 3, 4. Ni nini huwa mnafanyaga nyinyi? 4, 5, 6, 7. Haya. Na kushika mateka. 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 Una mamlaka. Na kushika mateka. Na kikata kiuno chako in the name of Jesus. Na kikata hicho kiuno ambapo umemweka na ukamfunga in the name of Jesus. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Hapo kuna chemka moto sasa, kuna chemka moto kwenye kiuno, kuna waka moto kwenye kiuno, kuna waka moto kwenye kiuno. Siri yako nimeshaifahamu na najua. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hiyo kiuno kinawaka moto, hicho kiuno kinawaka. Anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa. Kila majini mliweka kwenye kiuno chake, sasa ndio naweka moto hapo, na hiyo moto inachoma, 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 na pia roho ya nyoka iliyo ndani yake, roho ya nyoka iliyo ndani yake ipigwe, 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 ipigwe. Roho ya nyoka iliyo ndani yake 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 ipigwe. Ndio hiyo inapigwa. Roho ya nyoka. Kuna roho inamfanyaga akisinzia tu anaanza kujiongelesha mwenyewe. Hiyo unasikia anaongea lakini huelewi hata anaongea nini. Anaongea hata asinzie mbele ya watu, ataanza kuongea tu peke yake. Ipigwe, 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 ipigwe in the name of Jesus. Ipigwe sasa, ipigwe sasa, ipigwe sasa. Na ilipua, na ilipua, ndio hiyo, na ilipua in the name of Jesus, in the name of Jesus. Haina nguvu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Leo ni leo, leo hakuna mahali utaweza. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako zote zimeshaisha, zinaishia hapa. No more delay. One message, no more delay. Haya, tumalize. Unakufa hivyo hivyo, ndio kifo inaingia. Kifo. Death. Kifo.
Kisha come out. Toka. Unafanya nini hapa? Kamata anga yake na kumtesa. Leo ni mwisho. Fire! Moto ndio hiyo inakuchoma. Moto inakuchoma. Moto inakuchoma. Moto inakuchoma. Wewe jini uliyemshikilia huyu mwanamke, fungua yeye haraka. Hawezi kaa hapo, mmemweka hapo, sio kwake. Na kushika mateka sasa, na kushika mateka roho ya kudelay maisha yake. Anda inawachoma kila roho za kichawi. Nasafiri, natoka hapa naingia Kisii, naenda paka Kisii, naenda paka Kisii. Nimefika Kisii, nimeingia Kisii, naweka fire Kisii kule, naweka moto kule Kisii. In the name of Jesus, Kisii, Kisii nimeweka fire Kisii, naweka moto kila madhabahu mliomuunganisha nayo huyu mwanamke leo natangaza yanavunjika. Madhabahu yenu yanavunjika, madhabahu yenu ya kichawi yanavunjika. Namfungua sasa, namfungua sasa, namfungua sasa. Kila roho iliyomshikilia inavunjika, inavunjika moja, inavunjika mara ya pili, inavunjika mara ya tatu. Hamna mamlaka kumshikilia mwanamke huyu. Haya, afunguliwe mara moja, no more delay. Mnamdelay kwenye ndoa leo nakushika mateka sasa, hauna mamlaka. Wewe unapigana na yeye, unapigana naye katika masuala ya ndoa, wewe unapigana naye katika masuala ya ndoa na kushika mateka. Wewe ndio nakushika mateka sasa, na kushika mateka, na kushika mateka, na kushika mateka. Uliyesema hata waipata amani kwenye maisha yake na uchawi wako, na kushika mateka, na vunja ufalme wako, ndio huo navunja, ndio huo navunja, ndio huo navunja ufalme wako, ndio huo navunja ufalme wako. Umeshashikwa mateka, toka hapa haraka, toka hapa haraka, toka hapa haraka, toka na mizigo yako, toka na mizigo yako, toka na mizigo yako, toka na mizigo yako, toka na mizigo. Utatoka, hautakaa hapa. Toka na mizigo yako, toka na mizigo yako, toka na mizigo yako, toka na mizigo yako. Huyu mwanamke lazima achiwe, huyu mwanamke lazima achiwe, huyu mwanamke lazima achiwe, huyu mwanamke achia mara moja, achia, achia haraka. Hii ni operation, utaachia tu hapo, utaachia hapo, utaachia. Beba mizigo yako, beba mizigo yako haraka, beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo yako. Wewe siri zako leo zimeshajulikana. Beba mizigo yako, beba, bebana na mizigo yako, harakisha. Beba mizigo, beba mizigo yako, beba yote, beba yote. Umechukua nyota yake ya ndoa, ukaacha vita kwenye anga yake, ukaacha mateso kwenye anga yake. Na mimi nakushika mateka, nakushika mateka, nakushika mateka, nakushika mateka wewe, nakushika mateka wewe, nakushika mateka wewe, wewe unapigana na yeye ile hali ulishaondoka. Leo nakushika mateka sasa, nakushika mateka wewe, nakushika mateka, nakushika mateka ukiwa kuzimu, nakushika mateka hapo ulipo, nakushika mateka. Maagano uliyofanya kwa huyu mwanamke ukasema lazima tu ataondoka, lazima atateseka kama ataondoka. Naachilia fire, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na kushika mateka. Madhabahu zako zinavunjika, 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 ndio hizo zinavunjika, ndio hizo zinavunjika. Moja, mbili, tatu. I set you free. Freedom. Kila wako navunja hiyo roho inayofanya kazi kwenye anga yenu, kwenye anga hii familia, ivunjike sasa katika jina la Yesu. Vunjika sasa katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. You have no power in Jesus name. Freedom. Freedom. Kucheleweshwa sio sehemu yako. Navunja roho ya kucheleweshwa. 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 Haya, toka. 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 Teka hiyo roho iliyoingia ndani yako ili kukutesa na kukuchelewesha njiani. Uwezo wa kucheleweshwa njiani. Haya, nguvu ya Bwana, Nguvu ya Bwana inaingia na inafanya msako kuondoa kila maroho yaliyoachiliwa kwenye anga yako. Ndio haya yanavunjika, ndio haya yanavunjika, ndio haya yanavunjika, ndio haya yanavunjika. Leo yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Moja, mbili, yanavunjika. Tatu, yanavunjika. Yes, leo ni leo, lazima, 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 lazima aondoke, lazima aondoke. Hii roho ya kucheleweshwa na kuteseka, mateso, mateso sio sehemu yako. Yes, mateso sio sehemu yako, mateso sio sehemu yako. Navunja hiyo mateso, naondoa mateso kwa anga yako. Moto ndio hiyo, moto, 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 moto. Utaishi maisha photocopy wewe. Wewe utaishi maisha photocopy, utaishi maisha ya kwako original. Navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, navunja hiyo roho. Yes, inashika moto, fire, fire. Toka mara moja, toka haraka, toka haraka, toka mara moja, toka kwenye anga yake. Achilia maisha yake sasa, achilia, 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 achilia maisha yake, achilia maisha yake. Unaachilia leo, leo unaachilia, leo unaachilia, leo unaachilia, leo unaachilia, leo unaiachilia maisha yake, unaachilia. Achilia haraka, achilia mara moja, achilia mara moja. Huyu ameshateuliwa na Mungu, mbona mnamtesa? Mbona mnamtesa? Mbona mnamliza? Leo hii roho ambayo ina operate kwenye anga yake inavunjika, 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 inavunjika. Toka! Nimekomanda utoke haraka, nimekomanda utoke hapo. Kuitesa, nimetamka sasa, hakuna kucheleweshwa, hakuna, hakuna na hakuna roho ambayo itakuja kuangamiza familia yenu. Na washika mateka mapepo na majini mlioshikilia anga yake. Haya, achilieni sasa, achilieni sasa, achilieni, achilieni roho ya mateso, roho ya mahangaiko, roho ya mauti, vunjika, vunjika. Huyu atafanikiwa, huyu ataenda mbali, huyu atavuka, ataenda mbali sana. Na vunja ufalme wenu. Kila limits mliomwekea inavunjika leo. Vunjika, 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 vunjika. In the mighty name of Jesus, I set you free. Freedom. In the name of Jesus, freedom. Na kuweka huru, na kuweka huru binti, ukafanikiwe. Yale maisha unaishi sasa sio ambayo utaishi. Kuanzia leo nakufungulia anga mpya. Natangaza utacheleweshwa. Kila roho iliyomchelewesha mama yako haitakuchelewesha. Iliyochelewesha baba yako haitakuchelewesha. Iliyochelewesha ndugu zako haitakuchelewesha. Navunja roho ya kucheleweshwa. Haya, vunjika. Unavyompenda Mungu, mambo yako yanaenda kubadilishwa. Kila roho ya kucheleweshwa nimesema haina mamlaka. Haya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake haraka, toka ndani yake mara moja, toka ndani yake wewe, wewe, toka. Roho ya kumchelewesha, roho ya kumchelewesha, roho ya kumchelewesha. Kisha ombewa tu kuwa kwenye maombi. Roho ya kumchelewesha, roho ya kumchelewesha, vunjika. Wewe uliye hapa ndani unaondoka, chukua mizigo, out, out, no more delay again. Ninakataa roho ya kucheleweshwa. Maono yako hayatacheleweshwa na roho yoyote iliyo nyuma yako ili kuchelewesha, naipiga kwa jina la Yesu, ikuachie. Naipiga mara ya pili, naipiga mara ya tatu, ikakuachia. In the mighty name of Jesus, achia maisha yake, achia kazi ya mikono yake, achia, achia. You spirit of delay, I break you now in Jesus name. Hakuna kucheleweshwa wewe. Roho ya kucheleweshwa ivunjike leo, na isambaratisha roho ya kucheleweshwa wewe wala watoto wako. Ni kesho Friday, tuko hapa kwa kesho. Kesho ni ibada wa mama. Wamama wakutane hapa. Kila mama, kama wewe ni mama, kesho uje mapema ufanye ibada. Mimi nitakuwepo hapa kuanzia saa 5.
Na tukuje tubebe hiki kifusi. Ni vibaya sana mwekee kifusi na mshinde kukiweka ndani. Kila mshirika kesho hakikisha umekuja hapo ukabeba kifusi. Na wabariki katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yenu. Mnapoingia mbarikiwe, mnapotoka mbarikiwe. Hakuna pepo itawagusa nyinyi. Mtu yote nimekelea mkono.